Swala jingine muulizaji anasema, je, nini hukumu ya baba aliemgonga kwa gari mtoto wake wa miaka 2 na akafariki bila ya kukusudia? Jawabu ni kwamba huko ni kuua bila ya kukusudia, yani alqatlu alkhata, na kuua pasina kukusudia mtu anasamehewa lile kosa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana anakuwa hana dhambi madamu hakukusudia. Lakini kutokana na utukufu wa nafsi ya mwanadamu, basi hana budi alipe dia ya nafsi ambayo ameiua. Ingawa hakukusudia, anawajibika kuwalipa warithi dia ya yule ambaye amemuua bila kukusudia au amesababisha kifo chake bila yeye kukusudia. Maana yake kuua, yani kunaweza kuwa kwa kumpiga yani silaha, hapo itakuwa amekusudia. Ile ikiwa kampiga kitu ambacho si cha kuua, hapo inaweza kuwa hakukusudia kuua, lakini Mwenyezi Mungu akadiria kitu kile kimuue. Kwa hivyo hata ikiwa atasababisha yeye kifo chake kwa namna moja au nyingine, basi atalazimika atoe dia. Anasameheka kosa lile kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana hataadhibiwa kwa kosa lile, lakini hapa katika dunia anatakiwa ailipe nafsi ile dia, ailipie dia kwa warithi wake. Kwa hivyo huyu baba ambaye kamgonga mwanawe bila kukusudia na akafa, itamlazimu dia kuwalipa warithi wake. Na yeye ingawa alikuwa ni mwenye kurithi watoto wake, lakini kwa vile yeye ndiye alisababisha kifo cha huyo mwanawe, yeye hatakuwa miongoni mwa wanaorithi, kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yarithu alqatilu amdan kana alqatlu au khata'a, yani alqatil alikuwa huwa harithi ikiwa kamuua ile ambaye anamrithi, yeye aliyeua hatomrithi ikiwa kaua anayemrithi kwa makusudi au bila ya kukusudia, yani kwa makosa. Kwa hivyo kuua kwa makosa vile vile kuna mnyima yule aliyeua mirathi ya huyo ambaye amemuua kwa makosa, ikiwa ni ambaye anamrithi. Kwa hivyo hii dia itakuwa anawalipa warithi wake wengine, lakini kwa vile kaua kwa makosa bila kukusudia, anastahiki kusaidiwa kuilipa hii dia na wale ambao wamemhusu. Kwa hivyo jamaa zake kwa upande wa baba wanapaswa wamchangie hii dia mpaka ikamilike, kisha awalipe warithi wa huyo mwanawe ambaye kamuua kwa makosa. Na kama tulivyosema, yeye hatoingia katika warithi kwa sababu ameua, lakini hapo warithi watakuwa ni mama mtu, ikiwa mama yake yu hai, pamoja na ndugu zake. Ndugu zake huyo mtoto aliyeuawa kwa makosa vile vile watakuwa ni warithi, na pamoja na warithi wengine ikiwa watakuwepo. Taban ikiwa huyo ni mtoto mdogo, basi bila shaka watakuwa warithi wake ni mama yake na ndugu zake, ikiwa hayupo babu, kwa sababu babu anawahujubu, anawazinga ndugu wasirithi. Kwa hivyo kwa umuhimu itafata hii mirathi, sheria ya mirathi, nani anarithi ikiwa atakuwepo nani au hatakuwepo nani. Kwa hivyo watapewa wale ambao wanastahiki mirathi, isipokuwa yeye baba ambaye ni muuaji. Kwa hivyo kule kuwa kwake ndiko ambako kuna mnyima yeye hiyo mirathi. Na kuna kauli hata hawa ndugu hawatorithi madamu yupo baba, kwa sababu baba anawahujubu ndugu. Hata ikiwa ameua, basi wao wanasema baadhi ya wenye ilmu kwamba baba anawahujubu wale ambao anawahujubu katika mirathi kama ndugu kwa mfano, hata ikiwa ameua kwa makosa.
Hiyo ni kauli ipo kwa wenye ilmu, lakini jumhuri ya wenye ilmu wanasema kwamba mwenye kuua harithi wala hahujubu mwingine, kwa maana hamzingi mwingine katika mirathi, inakuwa kama hayupo kabisa yeye katika ile mirathi, na kwa hiyo hata wahujubu ndugu, ndugu watarithi hata akiwepo baba madamu yeye ameua. Pamoja na hiyo dia inamwajibikia kafara. Na hii dia, ndugu zangu Waislamu, tumesema aslan ilikuwa ni ngamia 100 ndiyo dia ya mwanadamu anapokuwa ameuliwa, ni ngamia 100. Na dia ya mwanamume inakuwa ndio kamilifu, lakini mwanamke inakuwa nusu yake, na inaweza kulipwa kwa makadirio ya pesa kwa mujibu wa ilivyokadiriwa katika nchi. Kwa mfano, katika nchi yetu ya Omani hivi sasa imekadiriwa dia kamili kwa riali 15,000. Hiyo ni kwa mwanamume, na kwa mwanamke inakuwa nusu yake, yani 7,500. Kwa hivyo kiwango hicho atawajibika huyu baba kukilipa kwa warithi wa yule mwanawe ambaye kamuua kwa makosa. Na kama tulivyosema, kwa vile kaua kwa makosa, basi anastahiki kuchangiwa na jamaa zake waliomhusu kwa upande wa baba. Watachangishwa au watachangishana mpaka waikamilishe, kisha wawape warithi wa huyo mwanawe aliyekufa au aliyeuliwa kimakosa. Pamoja na hayo, itamwajibikia kafara. Kafara ya kuua kwa makosa ni kumwachia mtumwa huru, kumwachia mtumwa mmoja huru. Lakini kwa vile hilo sasa hivi haliwezekani, basi ikiwa hakupata kama ilivyokuja katika ile aya, atafunga miezi miwili mfululizo. Kwa hivyo ilikuwa hakuweza kupata mtumwa wa kumwachia huru, anapaswa afunge miezi miwili mfululizo. Hiyo ndio kafara ya kuua kwa makosa. Kwa hivyo atawajibikiwa na dia pamoja na kafara kama ilivyotajwa. Wallahu.